Yanga haiwezi kusaini mkataba chini ya bilioni 20. Ni maneno ya Alex Ngereza ambapo anadai kwamba hizi timu mara nyingi huwa zinashindana zenyewe kwa zenyewe. Sidhani kama Yanga wanaweza kusaini mkataba chini ya bilioni 20. Inawezekana wakatofautiana kwa miaka tu, huyu akasaini mkataba wa miaka 5, mwingine mitatu, lakini lazima itavuka zaidi ya bilioni 20 kwa sababu wakisaini mkataba chini ya bilioni 20 Yanga itaonekana ipo chini kuliko Simba Sport Club. Aliweza kufunguka Alex Ngereza wakati akitoa maoni yake kuhusiana na klabu ya Simba kuingia kwenye mkataba mpya na kampuni ya kubashiri michezo ya kimataifa Betway, huku akidai kwamba ushindani uliopo kwenye timu ya Simba na Yanga ni huwa unawafanya wenyewe kwa wenyewe waweze kushindana na huku kila mmoja kuonesha kwamba yeye ni mkubwa kuliko mwenzake. Basi kwa mkataba ambao Simba ameweza kuingia na Betway ambao una takribani bilioni 20 kwa takribani miaka 3, basi Alex Ngereza anadai kwamba Yanga watakachokifanya au kwanza hawezi kusaini chini ya bilioni 20 ili waonyeshe kwamba Yanga ni wakubwa kama wanavyosema. Basi watakachokifanya watasaini mkataba ambao ni zaidi ya bilioni 20 ili kuwakomoa Simba na kuonekana wao wako juu zaidi. Lakini pili, watatofautiana kwenye vipengele vidogo. Aidha, kama Simba imesaini kwa miaka 3, basi wao wanaweza kusaini kwa miaka 5 ili pesa iwe nyingi zaidi, iwe zaidi ya hapo, kuonesha kwamba kama Yanga akisaini chini ya bilioni 20 ataonekana ni mdogo kuliko Simba. Haya yote yameweza kutokea kutokana na ushindani uliopo kwenye vilabu ndani ya uwanja, hata nje ya uwanja, hata kwenye namna ya kuingiza vipato vyao kwenye klabu zao. Hivyo naamini kwamba Simba imeonyesha mlango wa kusaini mkataba wa bilioni 20 na Betway, lakini Yanga mkataba ambao watakuja kuusaini utakuwa ni una pesa zaidi ya hapo ili kuonesha ukubwa wao, ila watatofautiana baadhi tu ya vipengele ambavyo vitaweza kutofautisha ili pesa iwe nyingi kuwazidi Simba Sport Club.